Anasema yeye alilipa.
Yeye alilipa ticket.
Alilipa tiko lakini hakupata response.
Hakupata response bado.
So do imeenda tu hivyo.
Basi ni kunoma, ni kunoma.
Kuna muki ingine imekuja yenye si legit.
Si legit.
Umeiona?
Nimeona zingine hapo zinakuja fake, watu wanapigwa kiboko pia.
Bana, una buy ticket lakini hakuna ticket inakama. Alafu ile yao unajua ni smooth.
Ndio sasa. Yao ni smooth, inaenda soft.
Ina run smooth mbaya. So we unaona tu vile portal inaenda mbio mbio unalipa nini nini. Nimeona hapo hivyo, nimeona comments manze. Wasi wamelipa ticket wengi. Na hawajawahi.
Wewe pa ticket wengi na hawajawahi ticket. Sasa hata nimeona watu wengi pia wametumia, kuna link fulani wale watu pale walikuwa wanapata. Si ilikuwa sasa si chan nini, lakini niliona watu waliingia huko akapigwa kiboko.
.ke.
.ke.
Nimeiona. Watu wamenyoroshwa
Watu wameingia pale, watu wameoga. Unajua jamaa ametengeneza pesa mingi sana.
sana. Unajua
Nimesikia ametengeneza hata over six, unaona ametengeneza over 8 million kwa siku moja.
Unajua hizo game zote zenye Kenya imekuwa ikicheza, by this sijaiona performance kama ya this time.
This time iko ni different juu tuko na president mpya wa FKF. Unajua tulituanga ule Nick Mwendwa ule.
Oh, by the way, Nick Mwendwa,
Ni less of akina Nick Mwendwa wenye walikuwa wanakulanga pesa za watu, wao walikuwa tu corruption wakina Matasi.
walikuwa wanakula do za watu.
Unaona hao wakina Firata hao. Ndio tu wale kwaenda game wanatupeana, wana fix match manze.
Wana fix hadi match manze.
So unapata from management. Kenya sasa hii FKF kiangalia from management imekuwa fiti.
Yo, what's up? Ni aje, ni Kolo hapa hivi Creative Television bado hukuja daily. Na vitu zinafanyika mtaani. Wewe hapo hivyo ukiwa mtaa jo, una feel ku share story we come. Alafu kwa wale maviewer wetu wenye waliona video yetu ya jana manze, ndo give thanks na wale wenye wamecomment pia.
I give thanks. Siku zote.
Jo inamaanisha mna tu consider mbaya. So hatutaichoka kuwaletea vitu tofauti tofauti, si ndio?
Ndio sio.
Yeah man. So siku imekuwaje?
Siku imekuwa fiti kama kawaida, ni biwenye pa pinches kama kawaida. So it's another day, it's another episode to give thanks to the Most High.
Tuda.
Na sasa kwa wenye wale wamejoin tunasema karibu sana. Na kwa wale members wetu wa daily pia msichoke, msikufe roho, au sio?
Wasichoke. Unajua ndo anatumotivate tunafanya hizi vitu daily.
To motivate each and every day.
True that.
Alafu nimeona kwa nini Prodigal Son ali make the good decision
Aje.
hiyo kuchukua do.
Ado si unajua ni kitu lazima.
Unajua Prodigal Son tunaona kwa Biblia pale alisema wewe mimi nipe tu share zangu tu.
Jo, unajua do movement yote kwa hii dunia inakoga ni do. Kama una do wewe si kitu.
Alifanya wise choice.
Alifanya wise choice. Mimi hata sasa
Unajua kama ni mimi mwenyewe pia mimi ningegusia tu zangu na ningeingia.
si ndio? Mimi hata sasa nikijua mtu akuje na deal fulani aniambie wewe ni aje, kuna hii na hii, kuna hii na pesa, utachagua gani?
Ningeingia.
Mimi nachagua do.
Unachagua do.
Juu do naiona na ni physically naenda nayo.
Sasa kila kitu ni ganji na ganji ndio sasa inabonga.
Kila kitu ni
Kila kitu sasa ni maziwa ama kichele, au sio?
Jo, yeah man.
Alafu Muk jo aliamua
Bana wamejaribu. Unajua kitu kijengaga hapa nje. Unaona sasa for example kuja invent some fulani. Ujue wewe kuna mjamaa atakuja kuwa deadly kuitumia kukuliko.
Kukuliko ndio sasa.
So unacheki kuna pale hivyo nimeona wasee bana wamehack nini Mook.
Watu walihack Mook manze, mabots. Mmoja wa Kenya anahaga wa deadly kwa kuhack.
Kenya wanakoga deadly mbaya.
Wanaanga deadly kwa kuhack. So mimi hata jana nimekaa pale nilikuwa nangoja ticket. Juu ticket walisema watafungua hiyo portal yao saa 6.
Saa 6. Si nimekaza hadi hiyo masaa hadi
Saa 6. Mimi nilikuwa nimeweka alarm hadi saa 6, nikamka saa 6 kuangalia kuingia hapo kwa site yao. Watu walikuwa wamechrome, watu walikuwa wengi.
Mpaka ina delay. Unajua mimi hata nilienda kubuy tiko, hiyo kitu kaniambia nieke, kuna notification wanasema uweke on.
Weke reminder.
Au wenyewe reminder. Ndio wakuremind hiyo masaa imefunguka, hakuna reminder ilikam.
Hata kuna reminder ni kama hata mimi ile reminder liset reminder unipatie kwa walitumia kwa WhatsApp na email.
Hakuna. But unadhani nini ina happen
Na sikupata meso. Okay, kitu na happen ni Wakenya walikuwa overcrowded huko ndani kwa hiyo site yao.
hapo, si ndio? Wenye walikuwa na buy, yeah.
Unajua sasa kuna watu wana buy wana wako wengi at the same time, na pia kuna watu pia wanajaribu kuhack system.
Oh.
Unaona pia. So system ni kama ile crash.
True.
Ukiangalia pale Muku anasema watu walikuwa wengi majamaa hadi ikafika mahali penye sasa ikabidi wafunge server. Server I think ilikuwa imefungwa masaa fulani, wakasema watafungua kitu masaa 9 hapo.
Masati.
Tena kuingia tena masaa 9 pia Wakenya walikuwa ndani. Lakini I think I think server ndio ilikuwa low.
Unajua Si server. Unajua hapa hivyo nje lazima kukuage na macartel kwa shughuli kaa hizi.
Ilikuwa chini sana.
Unajua jamaa sasa cartel ni aim yake ni kukulia.
Kukulia.
Unajua kuna muki ingine imekuja yenye si legit.
Si legit.
Umeiona?
Nimeona zingine hapo zinakuja fake, watu wanapigwa kiboko pia.
Bana, una buy ticket lakini hakuna ticket inakama. Alafu ile yao unajua ni smooth.
Ndio sasa. Leo ni smooth, inaenda soft.
Ina run smooth mbaya. So we unaona tu vile portal inaenda mbio mbio unalipa nini nini. Nimeona hapo hivyo, nimeona comments manze. Wasi wamelipa ticket wengi. Na hawajawahi.
Wewe pa ticket wengi na hawajawahi ticket. Sasa sijui kama kuna viewer wetu mmoja mwenye ama kuna viewer wetu mmoja mwenye amelipa ticket na akapata yake.
Jo.
Atuambie experience kuliendaje. Juu mimi nimejaribu jana yote nimeshindikana.
Mimi unajua nimekuwa asubuhi before tukuwe na hii show, nimekuwa na mzee fulani hapo hivyo mwenye alibuy ticket. Anasema yeye alilipa.
Yeye alilipa ticket.
Alilipa tiko lakini hakupata response.
Hakupata response bado.
So do imeenda tu hivyo.
Basi ni kunoma. Kama lakini I think ni love for the game.
Inaweza kuwa love for the game kweli.
So unajua sasa wa Kenya wanapenda football pia, alafu pia unapata sasa ticket ukiwa, alafu na ticket pia they are very cheap.
Ni hustling jamaa. Oh, by the way, kwa mafan.
Unajua hivyo.
Kweli.
Juu kama ticket ya Harambee Stars na hiyo ni timu gani wanacheza, timu gani?
Ziko cheap. Tuchuani.
Madagascar.
Madagascar. Ticket ni 250.
Ina goes around 250. So 250 kwa mwananchi wa kawaida inaonekana pesa kidogo sana.
Ni pesa less man.
Juu unapata kuna unachukua ticket hata mingi pia. Unaona? Mtu anachukua karibu tiketi hata za 10 huko. Hiyo ticket ni kadhaa sana.
Kadhaa.
So sijui anachukua ticket mingi uende wazisell.
Huwezi jua, huwezi jua. Watu unajua.
Juu haikosi kuna mtu alipata ticket.
But mimi unajua kitu naona imehappen hapo, unacheki pinches. Nimeona kitu imehappen ni is either kuna hacker fulani mahali yako, saa ablock CHAN hii original na fungue ile yake fake ndiye amure nayo.
Afungue yake fake. Ndio watu wamuona. Hata nimeona watu wengi pia wametumia. Kuna link fulani wale watu pale walikuwa wanapata. Si ilikuwa sasa si CHAN nini, lakini niliona watu waliingia huko wakapigwa kiboko.
.ke.
.ke.
Nimeiona. Watu wamenyorosha
Watu wameingia pale, watu wameoga. Unajua jamaa ametengeneza pesa mingi sana.
sana. Unajua
Nimesikia ametengeneza hata over six, unaona ametengeneza over 8 million kwa siku moja.
Unajua jamaa anachukulia advantage juu anajua Wakenya manze wanapenda kusupport timu yao, unaona?
Wanapenda kusupport timu yao.
Na wako na tamaa sana kwenda kuona vile Kenya inaenda kuqualify.
Vile Kenya ina qualify. Yaani wako ile wako
So yeye anachukulia advantage juu nyinyi mko na tamaa ya kwenda pale, anawajengea ili kitu fake, ndo mkimbilie hapo, mkijua hapo ndo mtasaidika haraka.
ile kitu fake. Ndio sasa.
Kumbe ana McDonald nyinyi.
Nimeona hata despite of Kenya kuchukua ticket za Kenya, pia nimeona Wakenya wameanza kuchukua ticket za TZ.
Bana, watu wame overlap. Lakini hiyo si, unaona ni hiyo si idea fiti, si ndio?
Watu wamechukua ticket za TZ bana.
Lakini unajua, hiyo unajua inaweza kuwa tu pia ni vita pande nyingine juu unajuaga Kenya na Tanzania, unajua watu hawajaipatana.
Bukambi Stadium. Watu hawajaipatana.
So ni ile tu wanataka kuonyesha pia nyinyi tunaweza waoa.
Ndio sasa. Unajua the funny thing is that unaona TZ as much as wanapenda football, lakini unajua grao ijai.
Oh, watu wajagi grao.
Watu waje grao. Yaani wanabeg mafans wa kam.
Oh.
Unajua wachezaji wanabeg mafans wakuje kuna game, lakini hapa Kenya inaungwa ni vice versa.
Kuwe.
Wakenya ndio wanakuja kuna game juu ya passion, unaona. So unapata sawa Wakenya wamenunua.
Kweli.
Juu tiketi zao ni cheap, very cheap, 103 bob.
Bana. 100 ya Kenya ama ya huko?
103 bob huko. Ni pesa ya Kenya. Ni kitu kama kisona.
Ay, ay, ay.
So unapata tiketi wa Kenya wameamua hata kama hatuwezi nunua tiketi za Kenya, acha basi tuharibie majirani wetu.
Wacha tununue za TZ.
Tuharibie tununue tiketi zao za so. Lakini mbona decision wamemake na decision mzuri. Juu sasa unapata sasa.
Lakini si inaweza kuwa tu pia ni promotion pande ingine kwa wale wenye wana kwa CHAN.
Unajua okay, unajua football is all about passion na mafans pia. Unajua hata Kenya wanacheza hivi design, juu tumeona juzi wamecheza, wamelikuwa kuna red card na game walishinda against Morocco. Though Morocco walitukimbiza, lakini unapata through mafans wali show up, walipana motivation pale.
Mafano walipeana motivation pale.
So unapata ukiona hiyo home advantage, added advantage ya home, yani unakuwa na confidence sana, unaona pia.
Unakuwa na confidence. True.
So hata despite pia Wakenya kupewa hiyo milioni wanapewa na president, hiyo tu fans pia wanafurahia, inafanya player anachangamka kwa field.
Mafan pia wanafurahia.
Unajua hivyo.
Lakini unajua mi pande ingine naona unajua vile Wakenya walibuy hizo tiko za TZ, pia inaweza kuwa ni pande ingine inaweza kuwa ni fiti. Vile umesema tu hapa hivi wa TZ wapendi kunini
Hawacheze grau.
kwenda grao. So unapata Wakenya si walipurchase hizi nini ndio at least CHAN pia wapate faida kwa zile ticket wali exchange, unaona?
Watakufaidisha TZ.
Jo.
Lakini hiyo decision limake, na hata kama ni hiyo, lakini ufai kuingilia nchi ya wengine, nchi ya mtu ya majirani.
Unajua Kenya pinches. Unajua pinches kitu moja hapa Kenya, Wakenya unajua ni watu wanapendana.
Watu wanapendana.
Unacheki. Watu wanapendanaga design. Ukipata kuna mtu yote amepatikana na shida mahali, unajua Wakenya wataungana na wasaidie huyo msee.
Ni ukweli.
So I Think Wakenya yani wametuma love yao mpaka TZ.
Mpaka TZ.
Wameamua kuwabebea ile mzigo walikuwa nayo.
Ile mzigo wao. Lakini imemua TZ.
Ah, ni sawa.
Unajua sasa itamaanisha watu wanataka kuwa stadium watakuwa kidogo sana. Juu niko sure mtu amechukua ticket wa TZ, sio obvious hataenda game.
By the way, kuna kuwa na shortage huko.
Alafu pia unajua pia TZ inacheza against Morocco.
True.
Sasa wewe unaweza imagine Morocco pia ni kali. Sasa kuna hiyo, unajua hata TZ niko sure hata TZ kumbe wanaogopa Morocco. Si hata wanaogopa Kenya, wanaogopa Morocco kumbe.
Wanaogopa.
Wanaogopa Morocco. Hata wao wenyewe washaingizia, unajua hii game na ni mzito. Lakini wewe unaonaje hii CHAN sisi kama Harambee Stars?
Harambee Stars tuko fiti bana. Mimi nakwambia unaona hii Madagascar hii tunaifanya mbaya. Naaminia.
We predictions?
Prediction mimi nasema 1-0 yetu tu kama kawaida.
1-0 yetu kama kawaida.
Ile moja ya uchungu alafu tuna defend.
Osotsi Odhiambo hapo akiwapo akipiga kwa goal scorer hapo hizo kwa sababu.
Sino Odhiambo ziko sabao hapo.
Lakini yani, itakuwa ni a good game. I think ni day 22. Day 22 pale itakuwa 5.
Ilikuwa day 22 kweli?
Day 22 itakuwa Friday.
Itakuwa Friday. Friday.
Hapo 5 hapo tupatane pale Kasarani. Lakini itakuwa good game. So mimi naona kama Kenya tunaweza chukua hii kikombe.
Ah, Kenya tunaweza ichukua vile unajua all of hizo game zote zenye Kenya imekuwa ikicheza, by this sijaiona performance kama ya this time.
Kenya tunaweza iwa hii kikombe. This time iko ni different juu tuko na president mpya wa FKF. Unajua tulituanga ule Nick Mwendwa ule.
Oh, by the way, Nick Mwendwa,
Ni less of akina Nick Mwendwa wenye walikuwa wanakulanga pesa za watu, wao walikuwa tu corruption akina Matasi.
walikuwa nakula do za watu.
Unaona hao akina Firata hao. Ndio tu wale kwenda game wanatupeana, wana fix match manze.
Wana fix hadi match manze.
So unapata from management. Kenya sasa hii FKF kiangalia from management imekuwa fiti. Unaona?
Lakini pia bado unajua unaweza sema unaona hii CHAN pia imekuja na style tofauti design. Hakuna wale maplayer wa international wale wenye wanacheza huko mbele.
Hakuna player wanataka kucheza majuu.
So unacheki ni hao vijana tu wa huku huku, unaona?
Ni local clubs.
So by the way wameperform mbaya sana. Na mimi naona ingekuwa hata kuna hao wanani wa player wa bigi wa bigi, labda hata tungekuwa tusha lose.
Wameperform vibaya sana. Si ndio? Hata sana na vitu nimesema ni ukweli.
Ndio?
Kuna likes of akina Hussein Odhiambo anacheza Gor Mahia, kuna huu Ogama anachezea Tusker, kuna Manzuru anachezea KCB, kuna huu Mushiri anachezea KDF, anachezea Ulinzi Stars.
Vijana wa mtaa.
So unapata through hiyo mjesa nyinyi mkicheza local clubs mnajua na kinyinyi. Unaona pia, unajua tungeleta mtu majuu, mtu kama Olunga angekuwa ni superstar.
Kweli kweli. Communication hakuna. True.
So ni ile mkipata ball nyimpeeni.
Ni mumpe na labda hata yeye pia ana yani hakuwa na bahati ya kufunga usiku.
So unajua hakuna bahati ya kufunga siku. So unapata ukiona hizi mabao zenye Kenya wanafunga, ukipata hizi bao zinatoka tu from nowhere.
True.
Unapata ni kitu inakuwa build up vizuri sana.
So opponent hawezi jua ni nani anaweza funga.
Hizi juu nani anaweza funga. Juu hata ukiangalia game ya last wali sub Austin, lakini super sub akaletwa na kapiga bao.
By the way, lakini bado bao ili.
Na kesho na bao ile itafutwa. So unapata sasa Kenya football, sasa Kenya sports imechukua new shape. Sasa watu wanapenda football bana.
By the way, game imebadilika manze.
Juu tukiangalia
Mimi hata nimefurahia sana kuona hizo performance zenye Harambee Stars imekuwa ikidu. Umeona hata juzi tumecheza tukiwa na Red.
tumeona
Na rada bado ilikuwa safi manze.
tumecheza tukiwa red. Na bado tulijituma. So unaona under coach McCarthy wakishikana na Mariga, unajua McCarthy amechezea nini? Amechezea Porto. Na alikuwa winning team ya Jose Mourinho. Hata nakumbuka alipiganga bao hizo enzi. So unapata ni mtu mwenye ni mchezaji mwenye anajua what to do.
True.
Juu through hiyo influence ya Mourinho anajua kitu ya kufanya pia.
Anajua kucheza game zake.
Alafu pia tuko na Mariga pia. Pia ni world champion pia, alibeba Champions League akiwa Inter Milan. So unapata from management hapo juu, sasa imekuwa ni fiti.
Kweli. True.
So na sasa Kenya yani sasa hatu lack. Juu tuko na coaches, tuko na president wa FKF.
Kweli.
Ni sasa ni wachezaji tu wajitume tu day in day out.
Wajitume manze. Na pia mafansi pia tuwape motisha pale hivyo.
Mimi mafans nafana na mafans. Mimi unaingia pale Twitter naona ama Instagram na TikTok naona memes zinajengwa.
Unajua true.
Watu wanapitpit majezi. Mjamaa ameandika sijui two term.
Manze, unacheki uja kwanza mafano wa Uganda manze wamechoma, umeona?
Uganda walikuwa wanachoma bana. Uganda majirani.
Majamaa print majezi.
Uganda majirani wetu bana. Hizi nini tunaona bana, lakini sawa tu ni fun love. Lakini pia Kenya pia wako hivyo. Tumeona Kenya pia na print majezi saa hii.
I think ni tabia walitoa Kenya, si ndio?
Sasa watu wanafikiwa jezi, sijui kama umefikiwa jezi.
Mimi na jezi manze. Kwanza unachiki Friday natokea na jezi yangu safi hapa kwa show.
Wewe umefikiwa jezi ya Kenya? Pia mimi lazima mimi hata sijui na date.
Lakini unajua watu wanapigwa kiboko mjamaa. Jana nimeona jamaa amevaa jezi ya Kenya alafu hapa hivi kuna nini ya Champions League mjamaa.
Watu wanapigwa.
Hii mchezo wa town. Hiyo inafanyika Eastlands peke yake, Eastlando peke yake.
Manzi.
Ati jezi
Ai, ziko mjamaa kila mahali. Sasa ni wewe unakuwa rada.
ya Kenya. Ati jezi ya Kenya imeandikwa
Huwezi kuwa na Kenya, jezi ya Kenya alafu hapa hivi iko na ile badge ya Champions League.
iko na budget Champions League. Lakini kiriwadi hiyo ni kiriwadi. Lakini sasa unajua kudai jezi mpya inatoka pale kwenda pale East World ama Sports House.
Sports House.
Though ni expensive.
Lazima unajua ukidai kitu safi lazima pia utoboke fiti.
Lakini mwana wa Kenya anakimbia syllabus mbaya. Hata sio tu kuprint matisho. Pata mtu ameandika 2 term 1.5.
Bana na
So kila mtu anakaa tu comedian tu pale.
unajua Kenya kila mtu anakoga comedian pande yake.
So ukiangalia pale memes inakuonyesha tu venye watu wanapenda sports as a whole. Na pia inafaa kuwa ni sports zote.
True, true.
Unaona?
By the way, watu wanafai kuweka support kwote, si ndio?
Kuwa by the way, isikuwe tu ni futa peke yake.
Isikuwe tu ni kwa futa peke yake.
Tuko na sports mingi, tuko na pale, tuko na ruji, tuko na volleyball, tuko na tennis.
Tuko na tennis hapo, tuko na yani games kwa zote.
So at least na game ni mingi. So Kenya sakante acha tukuje pamoja kama sports. Juu unajua sports inatanga watu pamoja definitely.
True. Yeah, man.
Yeah, so
Na unaona kama nini inakuja hii game ya Friday itakuwa na mafano wengi kweli?
lazima.
Na vile tickets zimeleta noma.
Sasa unajua ticket kilitwa noma, lakini pia tumeona juzi wametuwekea ma screens.
Ma screen by the way.
So unapata through hiyo gava kutuwekea ma screen pia imeregulate pia.
Pia
Juu tumepigwa ban game kama tatu. Juu tulikuwa tume breaching of security. Mjeza tumekuwa tukipita na gate vitu kama hizo.
Jo, watu wanavuka block. But then hata nilishaivukaga block.
Alafu unajua ulikuwa wawili, kuna watu wanaingia chini ya gate.
Niko na tiko bana, niko aje nje man.
Watu wanaingia chini ya gate, wanaingia juu ya gate. So unapata unamali kama hapo nini naitwaje, makarao hawezi ingilia juu akipiga the moment tutapiga tear gas hivyo tutapigwa ban na CAF.
Itaban.
Sasa unapata wana regulate hiyo fracas mingi tu watu kupigana pigana.
Hiyo fracas tu na
So inabidi sasa tupigwe tu fine. Sasa tupigwa fine game tatu.
kweli. Game tatu.
Na kitu mzuri ni ati hii game tumecheza last tutapigwa fine. Juu wenyewe watu walienda katulia akasema majamaa game ni yetu, TBV ni fiti, hii ni yetu.
Waka BF. True.
So unapata pale baba dogo loko meka screen, kina pale Mwevo loko meka screen, Bangu polo loko mekewa screen.
Ukienda hapo baba Bangu pia kulikuwa na screen pale Tao pia screen zilikuwa. Yeah, so
So places ni mob za kuona hii tournament.
za kuwatch game manze.
Kuna KBC pia.
Watu
Sasa watu wanaona KBC saa hii for the first time.
True.
Na KBC tumekuwa watu, oh, unaona KBC kweli? Mimi ndo nimeweza kuona KBC juzi.
Unajua KBC hata unaweza ika pono na mtu akose hata kujua
Hata kuwatch juu hata KBC wenyewe admin alisema yenyewe majamaa msinitoke this time.
Walisema hivyo?
Admin pale wa KBC aliandika pale Facebook akasema majamaa msitutoke.
Mtu support manze.
Tukishawaletea chani hivi kwenye hivi ni daily.
Ikuwe mnaiwatch.
Hadi news pia mnakuja mnatuwatch tu hapo hivyo. So like lakini nashukuru sana kwa hiyo media KBC.
Ni sawa. Ya KBC manze. Au unajua hao ndo wanakuwa mafounder.
Hao ndo Kenya number 1.
Ndo mafounder. So ni kujituma tu, si ndio? Yeah.
Alikujituma tu manze. So mimi nafurahia sana kuona watu wakitokea grao pale, una pale watu wanatokea, wazee wanatokea.
Wakiwa peaceful manze.
So at least unaona for once Kenya sasa country watu wako happy. Mjamii furaha mimi furaha yangu inakuwa hivi daily. Unajua furaha ya kila mtu mtaani na waganio ukiamka mambo inaenda sawa, mambo iko sawa.
Mambo inaenda smooth.
Ukilala unalala kama mambo iko sawa. Sasa tu asubuhi unaamka na gunshot, ukilala usiku unasikia sauti ya gunshot.
Jo.
Unajua hivyo. So unapata sasa Kenya sasa hii as a country tumeona hadi ni wa leaders, tumeona pale Rao amesema atawapatia 500,000.
Anaongezea maziwa. Na bado si nani pia niliona ali come through nani alishaka nini?
Alafu Bahati pia
Alisema anawajenga.
alisaka nini ilikuwa wagei, sijui kama aliwapatia. Hakushika simu, aliingia mitini lakini ni sawa.
Oh, yeye alikuwa amepromise kwa geshi.
Alishika nini, aliwaambia ni aje, nyinyi mkishinda hii mechi anapatia mechi.
Hey, buda, hiyo ni noma.
Sasa akifika hiyo siku tu watu kwa wanangoja hii kitu, akina Usino anangoja mechi kupweke, lakini sawa.
Anangoja mechi mbaya, alafu anaingia mitini.
Alafu anaingia mitini. So alisema nini penye huko tunakutafuta. Alafu pia Bahati
Mechi Bahati pia alibonga.
alipiga promise na kufulfill.
Na
Jana juzi nimeona interview fulani akina Mshiri wakiwa akasema Bahati yako ndio kufulfill promise yao.
Hiyo ni mbaya. Usi promise mayouth alafu ukose ku come through.
So Bahati hiyo ni mbaya. So hiyo mita yako moja ingesaidia mahali.
True. Yeah man.
Lakini hata kama bila hata hiyo, unajua hata Urezo pia amefulfill. Sasa ina kwa maboys wako pale mita 5.
Manze na bado keja ujo iko.
Na bado keja iko napigwa affordable housing.
One bed.
Hata nimeona juzi interview yao, jamaa fulani alikuwa anasema huyu jamaa alikuwa anasema ati yeye saa hii hata akipigwa simu na private number hizi shika.
Hazi shika. Si ni fiti, ni fiti juu time ya support huko unapeana.
Ulikuwa wapi enzi? Ulikuwa wapi enzi yenye alikuwa? Lakini sasa mimi naona ni kiburi.
Unajua ushaihangaika kwa block mzee. Ushaihangaika kwa block fiti ile design. Kuna time unataka hata chuani una. Na muri wako kona do.
Dem akimuomba anaweza peana.
Lakini si the best thing ni kutafuta advisor. Juu huwezi block kila mtu. Okay, ni sawa, unajua yeye nani football ukweli. Alafu utapata, okay, sasa mtu kama agent akimtaka ama club ikimtaka, akimpigia simu, Sasa atashika juu sasa ati yeye ni millionaire tu, watu watakumsumbua.
Namba mkeni.
Kijana kama huyu, kijana mdogo ako age 19 na tumeona sasa ni millionaire.
Manze.
Kitu kama hiyo, kwa millionaire at that age unataka advisor.
Isikuwe kiburi pia.
Wacha account yako ama namba yako imanagiwe na mtu.
True.
Imanagiwe na mtu fulani. Wacha hata agent wako ama manager manage namba yako. Si hivyo ndio watu wangu.
Hivyo ndio vile watu hudu.
Eh, ndio at least tu avoid mambo mingi.
Kusumbuliwa,
Utakusumbuliwa pia. Lakini pia block pia huwezi ruka block pia.
True. Lazima usaidie mayouth.
Lazima pia usaidie mayouth hapo nje.
Unaona hapa Austin juzi amekuja ameokolea vijana mbaya.
Eh, sio si
Sasa vijana wanatembea tu na jina Austin, Austin, Austin.
Juzi Austin amekuwa Kariobangi, amekuwa hapo Karadulu. Watu wako na msifa, wanasema alichinjia watu mbuzi.
Jamaa alikuja akafanya vitu mbaya.
Jamaa alichinjia watu mbuzi, watu walisikia mrao kwa jina yake.
Kweli.
So sasa hiyo unajua ukikuwa millionaire at that age ni pressure pia.
Ni pressure.
Ni pressure pia.
Kila
Mimi mtu kama nikipata hiyo 5 5 point mimi nachakaria.
Yeah, man. So, Unaweza ambiaje mayouth pale?
Mimi nacha football. Mimi naingia na invest. Mimi naambia mayouth pale nje kila siku, siku zote tushikane mkono day in day out.
True that.
Alafu pia kwa mwaka inanga deadline. Kesho ni kwangu, kesho leo ni kwangu, kesho ni kwako. Unajua sasa kila mtu usema ati ni football itakuamosha. Labda hata kuna shughuli nyingine itakuamsha hapa nje, si lazima ikuwe ni football.
Kweli.
So watu waendelee kushikana, watu waendelee kuinuana kama jamii.
Yeah, man.
Moja. Acha tuendelee kusonga pamoja kama as a country. Au sio?
Yeah, man. So mayouth pale hivyo manze, bati ya mwenzio usiulalie mlango wazi manze. Alafu si kama fan, make sure tuna support hawa jamaa manze.
Siku zote.
Hawa si wameamua kutuonyesha as Kenyans we can.
As Kenyan we can.
As Kenyans we can.
Ndio sasa.
Maplayer wamejituma pale grao manze, si kama fan manze, tusileti hii stuff hivi. Tuwape support ingine big.
Tuwapatie support fully.
Juu wao pia wametuonyesha tuna move.
Tuna move on. Alafu pia tuna pia ni kama tupeleka AFCON 2027.
True, true.
Ah, tupeleka hadi World Cup. Unajua?
Yeah, man. So siku zote inakuwaga ni kujituma, ni kuwa tu polite.
Sasa.
Siku zote mambo itakuwa best.
Mambo itakuwa shavan.
So kwa wenye wamewatch video mpaka hapa hivi manzee, napiga shukran sana. Alafu ukiwa viewer mgeni, make sure umetupiga support jo.
Manze.
Si ndio?
Au sio?
Yeah, man.
Alafu pia kama kuna story hapo nje ya kushare na sisi, we come through. Sisi tuko free, tuko available 24/7.
Yeah, man.
Wewe tutupin tu location yako, tutakuja, au sio?
Yeah, man.
So until next time, Jah bless.
Jah